Kutoka Washington DC, hii ni Duniani Leo. Anayekukaribisha ni mimi Kenneth Bwire. Leo ikiwa ni miaka 20 tangu mlipuko wa mabomu katika balozi za Marekani Afrika Mashariki, tutakuletea baadaye kidogo ripoti maalum kuhusu mashambulizi hayo. Tuanze na muhtasari. Kenya na Tanzania zaadhimisha miaka 20 tangu mashambulizi yaliyoua zaidi ya watu 258. Rais wa Iran asema yupo tayari kwa mazungumzo na Marekani huku vikwazo dhidi ya Iran vikirejeshwa. Rais wa Iran Hassan Rouhani ametoa changamoto kwa Rais wa Marekani Donald Trump kwa kusema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ipo tayari kwa mazungumzo sasa hivi. Rouhani amesema kwamba hana masharti ya kabla ya mazungumzo na kwamba iwapo Marekani ipo tayari kwa mazungumzo, basi mazungumzo hayo yaanze sasa hivi. Katika mahojiano kwenye kipindi cha runinga ya taifa cha Iran, Rouhani amesema kwamba iwapo kuna uaminifu, Iran imekuwa ikikaribisha mazungumzo na majadiliano siku zote. Lakini mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton alipoulizwa na mwandishi wa runinga ya CNN kuhusu matamshi ya rais wa Iran, alipuuzilia matamshi hayo akisema kuwa ni porojo. Hii inafuatia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kufufua vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran, akiutaja utawala wa Iran kuwa wa mauaji, udikteta na ambao umeendeleza umwagikaji wa damu, vita na machafuko. Trump amesema kwamba vikwazo hivyo vinalenga sekta ya magari ya jamhuri hiyo ya Kiislamu, biashara ya dhahabu na madini mengine ya thamani ya juu, sarafu yake na sekta nyingine za fedha. Maafisa katika jimbo la California magharibi mwa Marekani wanasema kwamba moto ulioanza kuteketeza misitu wiki moja iliyopita umekuwa mkubwa sana katika historia ya jimbo hilo. Moto huu ambao umepewa jina la Mendocino Complex unahusisha matukio mawili tofauti ya kaskazini mwa jimbo la California ambao umekutana na kuchoma ekari 115,000 za misitu, zaidi ya tukio la moto la mwezi Desemba mwaka jana lililopewa jina la Thomas. Idara ya misitu ya California na ile ya kuzima moto zimesema kwamba waweza kuzima tu 30% ya moto huo wa Mendocino na kwamba bado unaendelea kuongezeka kwa ukubwa ukiwa umechoma nyumba 150. Na sasa tunakuletea habari kwa ufupi ukisomewa na Mary Mgawe.
Mkuu wa polisi wa mji wa Chicago Eddie Johnson na meya wa mji huo wanaomba raia kuwasaidia kuwatambua watu waliohusika na mashambulizi ya risasi ya watu 66 yaliyofanyika mwishoni mwa wiki. Johnson amesema kwamba ni vyema kuwepo na ushirikiano wa kutosha ili kuufanya mji wa Chicago kuwa salama na wenye utulivu. Siku ya Jumatatu, meya wa mji wa Chicago Rahm Emanuel aliwaomba raia kuwaripoti wahusika wa mashambulizi ya risasi. Rais mteule wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ameapa kwamba nchi yake haiwezi kutishwa na ukuta katika mpaka wake na Marekani. Lopez Obrador amesema hakuna atakayetishia Mexico, kwamba mipaka yake itafungwa na kuwekewa ulinzi mkali. Rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kusema kwamba Mexico ni nchi inayoongoza kwa uhalifu, ndio maana Marekani inahitaji kuwa na ulinzi zaidi katika mipaka. Maafisa wa usalama wa Italy wanafanya uchunguzi katika mashambulizi mawili tofauti yaliyosababisha vifo vya watu 14 na kujeruhi wengine wengi. Gari kubwa lililokuwa limebeba wahamiaji, wafanyakazi wa kwenye shamba, liligongana na gari lingine kubwa na kuua watu 12 na kujeruhi wengine wawili kusini mwa Italy. Na polisi huko Dhaka wametumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kutawanya waandamanaji Jumatatu. Mji mkuu wa Bangladesh umesitisha harakati zake baada ya wanafunzi kuongoza maandamano yanayodai kuwepo sheria kali za barabarani.
Unatazama Duniani Leo. Leo Agosti 7 mwaka 2018 Imetimia miaka 20 tangu mashambulizi ya mabomu katika balozi za Marekani Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania hapo mwaka 1998. Maadhimisho ya tukio hilo yamefanyika Nairobi na Dar es Salaam. Mjini Nairobi yalifanyika katika bustani ya kumbukumbu ya mashambulizi ama shambulizi hilo. Familia za waathirika na marafiki waliungana kuomboleza, kuwasha mishumaa kama ishara ya kupoteza wapendwa wao. Hafla hiyo ya Nairobi ilihudhuriwa pia na balozi wa Marekani Robert Godec na viongozi wengine wa Marekani. Hata hivyo, hakuna kiongozi mashuhuri kutoka serikali ya Kenya aliwasili katika hafla ya leo kuomboleza na Wakenya. Katika makala maalum leo tunaangalia kilichotokea siku ile miaka 20 iliyopita na mabadiliko ya kiusalama yaliyofuatia tukio lile, kama anavyoripoti Mwamoyo Hamza.
Asubuhi ya Agosti 7, 1998, wakati wakazi wa miji ya Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania wakiendelea na shughuli za majira ya asubuhi kati kuelekea mchana, ghafla saa 4 asubuhi sauti za harakati za kawaida mjini Nairobi zagubikwa na mlio mkali. Wengi hawakujua nini hasa kimetokea, lakini ilichukua dakika chache tu kugundua kuwa mlipuko mkubwa wa mabomu umetokea katika ubalozi wa Marekani katikati ya jiji la Nairobi. Mlipuko huo uliteketeza sehemu kubwa ya ubalozi huo, licha ya kwamba walipuaji walishindwa kuingiza lori lililokuwa limebeba mabomu hayo katika eneo la kuegesha magari chini ya jengo hilo. Majengo jirani na ubalozi katika eneo la mitaa mitatu ya Nairobi yaliharibiwa vibaya na idadi kubwa ya waathirika wa mlipuko huo ilitokana na uharibifu wa majengo hayo. Paul Kaluku Lima, wakati huo akiwa kijana wa miaka 30, alikuwa mfanyabiashara binafsi mjini Nairobi.
Sisi watu tulikuwa kidogo juu ya bomu. Sasa kutoka hapo ndio tukasikia mlio ya kwanza kidogo, ndio ikarudia ile mlio kubwa sana. Hapo ndio vitu zote zikapeperushwa juu, watu wengine wakakongwa na vitu zile zilitoka kwa bomu, hii nyumba vile ilitoka vioo, na zile zilitoka kwa hii nyumba zingine zilikuwa zikatingika, vioo zikamwakika. Yani at a certain ulikuta kila mahali vioo ziko, hakuna mahali hakukuwa na kioo.
Dakika chache baadaye mjini Dar es Salaam, Tanzania, lori jingine lenye milipuko lililipuka nje ya ubalozi wa Marekani na kusababisha uharibifu mkubwa. Miongoni mwa waliojeruhiwa vibaya katika mlipuko wa Dar es Salaam alikuwa Chrysant Hiza, ambaye wakati huo alikuwa mmoja wa madereva wa ubalozi wa Marekani.
Mimi sikuelewa nini kwanza, kwa sababu nilisikia tu mlipuko, alafu baadaye nikaona kama nimerushwa juu. Nilipofika chini nikaona kama niko kwenye ndoto. Kwa hiyo nilikuja kuamka nikiwa Muhimbili.
Monica Kapilima pia alikuwa mfanyakazi wa ubalozi wa Marekani, lakini alinusurika kwa kuwa alikuwa nje ya ubalozi kikazi wakati huo.
Mimi ambacho nakumbuka nilichokiona kwa kuna moto unawaka mkubwa, miti na katika, alarm za magari zina, yani magari yanapiga honi, yani kwa kuna, yani ni vurugu tu, yani pakawa hata hapaeleweki. Nimechanganyikiwa, naangalia kweli naona kuna mavyuma yameruka huko manini, kwa nikasema hili bomu kweli ni kasheshe.
Kwa jumla mabomu hayo mawili yaliua watu 224, 213 Nairobi na 11 Dar es Salaam. Zaidi ya watu wengine 4,000 kwa jumla walijeruhiwa. Mashambulizi ya balozi hizi mbili za Marekani Afrika Mashariki ilikuwa ndio mwanzo wa kutambulika kwa harakati za gaidi Osama bin Laden na mtandao wake wa Al-Qaeda, kwani siku chache baadaye upelelezi wa Marekani uligundua kuwa shambulizi hilo lilipangwa na kundi la Al-Qaeda. Mwenda Mbijiwe ni mtaalamu wa usalama nchini Kenya, na akiwa mwanajeshi wa Kenya wakati ule alikuwa mmoja wa watu wa kwanza walioshiriki katika juhudi za awali za uokozi baada ya tukio hilo.
Wakati huo ndio ugaidi ulikuwa umeanza kuenea katika eneo hili, licha kuwa tulikuwa twajua kuna ugaidi duniani, lakini hujakuja katika eneo hili. Kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama havikuwa pia vimekabiliana na mambo kama hayo.
Watu kadhaa waliohusishwa na kundi la Al-Qaeda na kushiriki katika shambulizi hilo walikamatwa baada ya kusakwa kote duniani na kufikishwa mahakamani na hatimaye kufungwa. Miongoni mwao ni Watanzania Khalfani Khamis Mohamed na Ahmed Khalfani Ghailani ambao wanatumikia vifungo vya maisha nchini Marekani.
Fazul Abdullah Mohamed aliyekuwa na uraia wa Komoro na Kenya aliaminika kuwa kiongozi katika upangaji wa mashambulizi ya balozi hizo, alitafutwa kwa muda mrefu na hatimaye inasadikiwa aliuawa katika shambulizi nchini Somalia hapo Juni 8, 2011. Miaka 20 baadaye kumekuwa na mabadiliko makubwa katika ufahamu wa usalama katika miji ya Afrika Mashariki.
Vyombo vya usalama wao wenyewe wamejihamasisha na wengi wamekuwa wakipitia katika mafunzo mbalimbali nchini na nchi zingine. Marekani imekuwa mojawapo wa zile nchi ambazo experts wetu wanaenda kufunzwa. Unajua tuko na hata bomb disposal unit sasa katika karibu vikosi vyote, kwa jeshi, kwa polisi, kwa GSU, mpaka anti-terror unit wako na bomb disposal unit, na mafunzo hayo yote wametoa nchini Marekani na nchi zingine kama Uingereza na Ujerumani.
Lakini kwa upande mwingine, miaka hii 20 baada ya mashambulizi, waathirika wa mabomu hayo wangali wakilalamika kwamba hawajapata fidia rasmi kutoka si kwa serikali ya Marekani wala serikali za Kenya na Tanzania.
Na saa hizi basi ndio hivyo. Kutoka wakati huo mwaka 1998 hatujapata fidia yoyote isipokuwa tu ile ambayo tunaweza kusema kwamba commission ya Njonjo ambayo ilikuwa imechaguliwa na mstaafu Rais Daniel Arap Moi. Wale wasamaria wema wananchi wetu wa Kenya ndio walichanga kidogo ili kuwapatia pole wale ambao walikuwa wameumia.
Mashambulizi yale yalikuwa tukio la kubadilisha maisha, na kwa baadhi ya waathirika miaka 20 baadaye bado wanapatwa na vipindi vya hofu kutokana na kumbukumbu ya tukio lile.
Hofu mpaka leo ipo, kwa sababu mpaka leo mimi nikisikia kitu kama mlipuko, yani naweza nikashtuka vibaya sana. Unaona? Maana nikiendesha gari kipata basi la mfano, kwa kweli yani lazima nishtuke, nitashtuka vibaya sana. Alafu baadaye napata akili.
Katika hali yoyote ile, wengi Afrika na kote duniani wanadhani mashambulizi yale ya 1998 yalikuwa sura ya kwanza ya matukio ambayo yameendelea kubadili namna mataifa duniani yanavyoangalia usalama wa raia wao. Mwamoyo Hamza, Sauti ya Amerika, Washington.
Nchini Tanzania, licha ya kuwepo kwa vituo vichache vya kutengeneza viungo bandia vya kumsaidia mtu asiye na baadhi ya viungo kama miguu na mikono, bado gharama kubwa ya upatikanaji wake umekuwa changamoto kwa wahitaji wengi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anaripoti kutoka hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi, Tanzania.
Tamimu Saidi ambaye ni mkazi wa Pasua hapa Moshi, mwaka 1976 aliugua ugonjwa wa gangrene ambao ulisababisha kukatwa miguu yake yote miwili. Toka wakati huo amekuwa akitumia miguu ya bandia na amefika hapa hii leo kwa ajili ya kliniki ya kawaida ya kukagua miguu yake. Anasema kwa kiasi kikubwa imemsaidia kuendelea na maisha yake kama zamani.
Najiona kama mtu wa kawaida kama nilivyokuwa, sababu siwezi tena kule kutambaa, au naweza hata kwenye gari nikakimbilia kidogo gari nikapanda, naweza nikalima.
Nyuma ya maisha ya mzee Tamimu ni idara hii ya viungo bandia katika hospitali ya rufaa ya KCMC hapa Moshi. Toka kuanzishwa kwake miaka 43 iliyopita, imekuwa msaada kwa wananchi wengi wanaofika hapa wakihitaji viungo bandia.
Watu ni wengi. Kwa mwezi tunapokea wastani wa wateja wetu kati ya 100 mpaka 140 kwa mwezi mmoja.
Hata hivyo, changamoto kuu kwa sasa ni gharama kubwa za upatikanaji wa viungo hivi ambazo kimsingi zinatokana na gharama kubwa za malighafi za utengenezaji wake.
Kwa mfano miguu hii ninayotumia sasa hivi natumia ni milioni 3. Hata milioni 3 kwa mtu kama mkulima wa kawaida kwa kweli kwa ni vigumu sana kupata.
Viungo saidizi na viungo bandia ni kwamba haziwi covered na hizi bima za afya mbalimbali. Kwa mfano mfuko wa taifa wa bima ya afya na mifuko mingine hailipii huduma ya viungo bandia.
Takriban wagonjwa 100 hufika katika kituo hiki kila mwezi wakihitaji kupata viungo vya bandia, lakini changamoto ambayo ipo hivi sasa ni gharama kubwa za upatikanaji wa viungo hivi ambavyo hata katika mfumo wa bima za afya bado hazijaingizwa. Kutoka hapa katika kituo cha viungo bandia hospitali ya KCMC Moshi, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na kutoka Washington, mimi ni Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.